Sexy Saloon. Yes, ni ofa wash and set kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Ofa ya gari kwa maharusi kutoka saluni kwenda kanisani au ukumbini, bure kabisa. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Zetu ni nafuu sana na huduma za mobile saloon zinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kunyoa, makeup, manicure, pedicure. Tunanyoa nywele mitindo yote, tunasokota dread, tunafanya scrub, tunaosha miguu, tunaweka match, well, bleach, facial, tunasuka nywele mitindo yote, tuna bond weaving na kadhalika. Ewe dada, pata ofa bab kubwa ya punguzo la bei ya kusuka, kuseti na kuchana kutoka JR Mtita Unisex Salon kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube JR Mtita Unisex Salon, follow na kucomment kwenye akaunti yetu ya Instagram official JR Mtita underscore unisex. Tunapatikana Buguruni Rozana, mkabara na kota za polisi, pia kwa Azizi Ali, barabara ya kwenda Tandika, mkabara na zahanati ya Mtoni na Temeke Sudan. Tupigie, tutakufata popote ulipo. Namba yetu ni 0745884112. Karibu JR Mtita Unisex Saloon.
Okay, baada ya kupata tangazo la dhamini wetu tunasonga mbele sasa na episode ya 87. Dada Ziyun.
姐姐，
Dada Ziyun.
你快告诉我，到底发生
Hebu niambie haraka. Nini kinaendelea ndani ya Wanlu Sect?
什么？那日门主
Kwa nini Jiangu amecontrol? Kaambia wakati wa harusi Jiangu ghafla alitokea tu.
毫无一个
Hakuna yeyote ambaye alikuwa anajua.
没有任离开了万路，
Machifu wote. Hakuna alikuwa anajua kuhusiana na hiyo issue. Mimi nilikuwa kwenye mission.
也在
Naogopa labda pengine wamefungiwa katika dongwe ni kule, hakuna atakayetoka. Mwalimu yuko wapi? Kenyoka anamtaka Li Chenlan, tokamwambia mwalimu.
军前
Mwalimu alipoteza upanga wake wa Wanjin Sword.
将我
Alafu Jiangu ametengeneza spell kule katika Dongwen. Wasiwasi wangu ni kwamba haitakuwa rahisi kumuokoa mwalimu pale alipo. Haitakuwa rahisi hata kidogo kumuokoa mwalimu.
能坐视不理，
Yaani kwenda kule saizi ni kama vile unapeleka maisha yako hatarini.
死也要去。
Anaambia hata kama lazima niende. Ambia dada Ziyun usifanye hivyo. Nisikilize Ziyun. Dada Ziyun.
问门主刀山火，
Basi kama unaenda hatarini kwa ajili ya mwalimu, nafikiri kwamba mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nitakuwa, usifikiri kwamba siwezi kufanya hivyo, na mimi nitakuwa nyuma yako kama liwalo na liwe. Huyu ni kama mdogo wake kabisa, kwamba yuko tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya dada yake. Binti anasema anakwenda kumsaidia mwalimu. Haya sasa, kimeumana hapo kwenye Moko na Mbilinyo. Episodi ya 87 ai katika Jabalinyos Jabali Dude Zaga Zaga Azaga la ukweli wanaita The Legends. Lu zao yao. Haya, pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia. Wakati huo Li Chenlan akiwa na binti.
我希望
Li Chenlan ambaye binti, natumai magumu yote ambayo unataka kuyapitia basi ni abebe mimi.
以后的经历都落在我身上。
Yaniangukie mimi. Anatamani yale magumu ya binti yote yamwangukie yeye. Hivyo ndo anavyompenda. Anamuonyesha ishara, anaambia zao yao.
这已经是第四次了。
Hii ni mara yako ya 4 kuingia kule katika Land of the Rest. Wasiwasi wangu ni kwamba tiba itapatikana tu. Wasiwasi wako ni nini?
我这样一个臭名昭著的女魔头，
Notorious demons kama mimi.
地府
Yaani niende kwenye nether world. Sikiliza nikwambie, nikienda huko nitapelekwa kuzimu mazima. Tena mfalme wa kuzimu Asingeweza kunipokea hata mimi kwa ujinga mwingi ambao nimeufanya.
也不见得愿意。
Yaani hata shetani mwenyewe hata nipokea.
黄泉，
Anaambia hata kama natakiwa kupigana njia zangu zote, basi lazima nikurudishe tu pia, sababu nakuhitaji katika hii dunia.
张扬，
Zao yawe. Zao yao akatulia. Mwamba akabaki anaita zao yao. Zao yawe.
张扬，
Zao yao.
张扬，张扬，
Lu zao yao. Binti anasema kwamba yawezi kufa kirahisi. Akifa hata shetani mwenyewe hatafanikiwa, yani hatamkubali.
口味够重的呀！
Anaambia unampiga busu mbele ya kaburi. Huu ndio ushetani haswa. Jaribu anashindwa.
果然是魔王之子。
Kweli wewe ni mtoto wa Demon King. Kashetani hasa. Anakuja tena kujaribu. Anajaribu. Ha. Liu Changlan. Kuna upanga unakuja mzee, upanga ni balaa unaonekana. Guswa ni upanga tu huo. Upanga wake umerudi inaonekana. He. Alafu unagawanyika namna hiyo. Chali yako parangana na upanga tu sasa. Hizo ni panga tu. Yaani anapangana na hizo panga tu. Li Chenlan katulia zake kule. Mama yangu. Au akashangaa ni nini tena? Wewe. Bablinhos. Anahangaika na panga. Li Chenlan katulia zake kimya. Ana tabari. Dundwa. Pelekeshwa. Una Au I say akashuhudia chali yako akimlaza binti. Hivyo ndo jinsi ambavyo mtoto wa shetani alitakiwa awe. Anamwambia hivyo ndo mtoto wa shetani ulitakiwa kuwa. Sio unakuwa na huruma huruma tu. Sasa anamgeukia uchali. Yeye anamhitaji uchali. Li Chenlan akamsogelea au. Alafu anauita upanga wake. Huu hapa.
让我见识一下你真
Naomba unionyeshe ulicho nacho sasa. Bring it on. Leta. Kama ni upanga umezishindwa, je mimi? Jamaa hajawa anataka chochote. Tobeka upanga hapo chini. Au anashangaa.
什么意思？
Una maana gani kwenye hili?
招摇命危，
Maisha zao yao yako hatarini. Hakuna point ya kupigana. Kaambia kwa hiyo tushirikiane kumsaidia kwanza.
我们联手救他。
好啊，
Sawa?
你跪下给我磕3个头。
Sasa piga magoti na unisujudie mara tatu, nitakusaidia. Mtoto wa shetani kabisa jamani. Okay. Kwa ajili ya zao yao anapiga magoti. Huu dhaifu anauonesha huu. Kumsujudia au ingawa au hawezi kumkata akamuua, yani kumuua ni shida kwa sababu ule upanga wa Anjun Swadi uko pale. Huo Anjun Swadi unamlinda utalii popote atakapokuwa. Yes. Anamsujudia jamaa huku anamkumbuka mtoto wa kike Lu zao yao. Anamkumbuka Mamlinyos, mama la mama. Anamkumbuka mtoto mzuri, mtoto suratul mahabbatil dunya tutusal majrura zandatul makafura. Aya! Au si unataka ukubwa tu? Haya nakusujudia. Au sio? Iko nini? Nia iko moyoni mwake, yeye anajua nia yake. Kwa hiyo hata akimsujudia ni bure tu. Ugly little.
我回来了。
Mimi nimerudi. Little ugly nimerudi. E bwana we. Anakumbuka ile siku anaonja juisi ya binti, juisi ya pilipili iliyochanganywa na malimao, ndimu pamoja na nini ile nini nyingine hiyo. Hiyo hiyo. Ile siku ile kwamba binti alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kila kitu. Binti alikuwa yuko tayari. Sasa nisha kusujudia. Twende kwenye makubaliano. Ndio maana yake Si ametaka mara tatu eh? Mupatie, mupe. Licha ndani ya kofia. Anamsujudia huku akimkumbuka mtoto wa kike. Huku anakumbuka furaha nyingi. Ile siku wakati anamchumbia binti. Unakumbuka siku ile? Haya maua yaliachiwa namna hiyo. Kuna nini tena huyu jamaa leo? Kumbe ile siku ndo alichumbiwa mtoto wa kike bwana. Mambo ya kuvishana vishana pete, si unajua eh? Mambo ya I miss you, I love you, I love you too. Ndo alikuwa hiyo siku. Mahaba cheki mtoto jicho bwana. Ndo maana yake mtu mwanaume unajikuta unatabasamu tu hata kama wewe ni mbabe, lakini ubabe unaishiaga hapo. Huwezi amini, unashangaa unasukumwa na kidole na ubabe wako wote.
我说，
Nishasema
来搞个喜事吧。
haya tukaoane. Nguvu ya upenzi, ya mapenzi ama ya upendo wa kweli haizuiliwi na kitu chochote. Hakuna nguvu ya kitu chochote yenye uwezo au yenye nguvu ya kuzuia nguvu ya mapenzi. Ni kifo peke yake. Tayari sasa
陆招摇到底得了什么？
anaumwa nini Lu Zhao Yao?
放下尊严，
Ambacho kitu ambacho kimekufanya ukapiga hadi magoti kwangu mpaka una give up, ambaye inabidi umuone kwanza. Umemwona jinsi anavyoondoka, ambaye ndio baada ya hii mara ya tano akiondoka tena atakuwa amekufa. Yaani akiondoka mara tano tu.
这是第四次。
Hii ni mara ya nne, kwa hiyo bado mara moja. Akiondoka yani akivutwa hii ndo basi tena. Sina yeye anamtaka umanzi. Kumsaidia ni muhimu.
下一次是什么时候？
Sasa hiyo siku inayofuata ni lini? Anaambia ni next second. Yaani ni mara inayofuata ndo ya mwisho. Dogo analia se. Na yeye jamaa akachomeka pale upanga wake.
我救，
Anasema nitamsaidia.
但是你记住了，
Lakini weka akilini,
我救他是因为我想，
namsaidia kwa sababu nampenda,
不是因为你求。
sio kwa sababu umeniomba. Tunza hiyo kitu akilini kwamba namsaidia kwa sababu nampenda. Akamleta huku kwa ajili ya kutengeneza ile nini? Heart Sutra.
秦千贤的
Wewe unataka nitoe nguvu ya Queen Queen Zian, ambaye nitatafuta nguvu ya kwa ajili ya hiyo nguvu, yaani kwa ajili ya kuweka hiyo nguvu ikae sawa.
功法，
Akamwambia okay, fanya hivyo.
我要陆招摇永远
Nataka Lu Zhao Yao awe na deni langu milele. Hii hapo hiyo kitu ya Queen Queen Zian.
的东西怎么在你？
Kwa nini una kitu ambacho ni cha Queen Queen Zian ambaye inaitwa Lotusia's Heart? Ni hazina pekee ambaye ina maana gani? Li Chenlan akachora. Hiyo ndo spell inatakiwa kufanyika. Formation hiyo weka akilini.
要使用秦
Nguvu ya Queen Queen Zian ndio inaweza ikalihuisha ile ua peke yake.
阵法
Ile ua linatakiwa liingie kwenye information ili kuingia katika mwili wa binti.
这么简单？
Ambaye kama ni rahisi hivyo, ambaye unapo direct nguvu, mimi nitatumia Wanjun Sword kukulinda wewe na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
时，我会不能再动，
Ambaye kumbuka hii haikuhusu mzee.
不但钱
Tukishindwa, tukifeli kuweka hii information, basi itakuwa hatari.
危险。
好，
Sawa? Huku nje kuna ulinzi mkali. Kuna mashine ya kazi imekuja. Hawa walinzi hatuna bahati nao. Yera, kitu shingoni. Kumbuka binti ni moto kuotea mbali pia. Ni msumbufu. Msumbufu kinyama. Manzi anakuja mtoto wa kike huyu ni noma. Moto moto. Fire. Yes. Chief, chief.
你们怎么来了？
Wewe nini kimekuleta hapa?
Chief na mimi tumeriski maisha yetu kwa ajili ya kuja kuwaokoeni nyie. Sasa tabia gani ambayo ni msaliti wewe? Wewe ni msaliti? Anasema ndio, nilisaliti Wanlu Sect, lakini sijasaliti Dark Gods.
按罗卫
Mimi Lizi Yun siku zote nimekuwa mtumishi mwema wa Li Chenlan.
一尘兰，但绝不能他人之手。
Kwa hiyo siwezi kufeli kujaribu kuondoa information ya kipuuzi. Anatoa information namna hiyo, akapavunja pale pote. Ada, nataka kumsaidia mwalimu.
九门
Sasa ni juu yako, unakuja au hauji utajua mwenyewe. Ada anatoka na wale Dark Guards. Anaambia namwamini kwa mara ya mwisho. Chukueni silaha. Dark Guards wakaenda kuchukua silaha. Huku hao wawili wameshakubaliana tayari. Kule wao hawajui. Na hii information haitaki interruption yoyote. Hiyo Heart Sutra hiyo hapo ni Lotusia's Heart. Ni ua la Lotisius ambalo nguvu ya pekee ambayo inaweza kulifanya ile ua likachanua na kuingia katika mwili wa binti na ikawa uhai ni nguvu ya Queen Quinzian, ambaye tayari nguvu ya Queen Quinzian iko tayari ndani ya mwili wa huyu Mnyaturu Mnyampaa Onyaole wakafa diu na mengine kibao siyasemi. Unaona mambo hayo? Ule upanga wa Wanju Mswadi uko hapo. Jamaa anashangaa, una nini? Mbona kuna tofauti?
这到底怎么回事？
Nini kinaendelea?
我哪知道啊！
Hasa mimi nitajuaje? Hawajui nini kinaendelea. Wamesha set information, nguvu imeshawekwa, ile Heart Sutra iko pale, lakini wanahisi kwamba something is wrong. Sijui. Wakaendelea kujaribu waone nini kitakachotokea. Na wakifeli information imekwisha yote.
这戾气是从我身体里
Nguvu ya shetani inatoka kwangu.
界限不一样。
Mimi ni tofauti na Queen Quinzian. Mimi ni kashetani cha kwenye moyo wake. Sasa hii nguvu inatoka ni ya kishetani cha kwenye moyo wa Queen Quinzian. Anakumbuka aliambiwa kuanzia sasa hautaweza kubeba jambo langu tena, ambayo hizi ni control mimi wewe. Alivyojaribu kutaka kumuondoa Queen Quinzian ilikuwa ni shida, sababu hana uwezo wa kumuondoa tena Queen Quinzian. Queen Quinzian ameshaingia ndani yake na ana uwezo wa kumcontrol. Ndio manake ndio hicho alikumbuka.
我秦千
Hii nguvu zinafanya kazi wakati Queen Quinzian akiwa moyoni mwangu tu. Kumbe. Sasa akafanya kitu. Gusa pale, kavuta hiyo namna hiyo. Tanga he.
小五，你干什么？
Jangu unafanya nini? Akatoa ule moyo. Moyo wenyewe wa ajabu huo. He.
救人啊！
Ambaye kumsaidia ubinti ni jukumu langu. Anataka kumfanya huyu mwanamke awe na deni kubwa ambalo yeye anamdai. Yaani binti adaiwe deni kubwa na mnyama. Du! Bwana au anaambia nakupa moyo wangu.
心都给你了。
Hivi sasa utaamini nakupenda? Au anamwambia binti namna hiyo, nakupatia moyo wangu sasa. Hata je, wewe uko tayari kumpatia moyo wako mwanamke unayempenda? Unampa moyo wako, yani unautoa kabisa, unampa, wewe utaishi vipi? Alafu wewe unakuwa upo duniani ili yeye aishi tu. Si ndio mapenzi mnasema? Haiwezekani wewe. Alafu yeye abaki anaishi na nani? Sasa wanaangalia kuna ulinzi mkali. Binti yuko na silaha yake, anasema kumuua Lu Zayan itakuwa ndo nafasi yangu ya pekee kipindi hiki. Yaani anataka kumuua Lu Zayao. Kanafurahia.
像我在帮你，
Mbona hisi kama Jiang anamsaidia mwalimu.
阿大，这里交给我，我虚弱。
Ada, hii jambo niachie mimi. Nenda kwa okoe watu wengine. Jiang hapa ni dhaifu, niachie mimi.
那你自己小心。
Kuwa makini. Sasa bila kujua bwana Ada akatoa hii kikosi, anaiondoa hii kikosi pale. Oho. Wanamwachia manzi la mamanzi. Manzi la mamanzi linafurahia, sijui kuna nini ndani yake, eti ndo anampenda jamaa. Sasa unafikiri jamaa atakupenda wewe kwa kumuua mwanamke ambaye jamaa anampenda?
Never try from the tabo trao. Ghafla kuna kitu hiyo nakuja, jamaa kadaka. Au akadaka. Kwa nini ni wewe? Anamsukuma au mbali. Rusha nyingine kwa ajili ya Lu zao yao. Mwamba anazuia. Master anazuia. Sasa mtu na master wake. Tupa ile fimbo kule, yani ile silaha. Bado kanakuja. Wewe chukua upanga amchome zao yao. Mwamba anazuia. Anatakiwa control of the ile jicho ya information. Binti anajaribu, jamaa kashika mkononi, damu inatoka. Yeye mwenyewe anaumia kwa kumuona mwamba anaumia.
为了他，你连命都……
Yaani uko tayari kuriski maisha yako kwa ajili yake? Ambaye maisha yangu ni ya kwake. Akamtoboa. Say, mwamba yuko tayari afe kwa ajili ya binti. Li Chenlan.
李晨兰，
Ambaye Li Chenlan,
今天是我救
mimi ndo mtu ambaye nitakusaidia wewe na One Lu Sect.
你，
Lakini kamwe sitakaa nikakusaidia tena. Kumbuka hili.
辈子你
Kipindi hiki umeniangusha, yani umeniangusha kwa maisha yangu. Amemwangusha binti, anasepa. Anasema yeye ndo alikuwa na uwezo wa kumsaidia yeye pamoja na One Lu Sect, lakini sasa hatamsaidia tena. Chali yako ni dhaifu hapo alipo Li Chenlan. Ile information ikakata. Zao yao. Zao yao. Zao yao. Wakati huku hawa sana ambaye angalia.
怎么有些奇怪？
Mbona hii kitu inaonekana ajabu kidogo?
这结界好像变弱了。
Hii kitu imekuwa dhaifu. Inawezekana Jengwu ameshashindwa. Inawezekana Jengwu kadhibitiwa. Ghafla wanashangaa vikosi.
姐姐，我先把你们救。
Ni haraka kidogo. Wafungulie hao wote kwanza. Wanawafungulia wote. Wanatolewa haraka. Anasema Ada, ambaye twendeni nifuateni haraka. Ada anawatoa haraka haraka. Nifuateni haraka haraka, twende twende. Ada anawatoa haraka haraka. Bwana, katika episode ya 87, 88 inasemaje? Twende 8 na 8. Bablinyo hapa. Bablinyo baba la baba.